TRAFFICJAMZ.
Za moto.
Za moto moto one.
Tofauti imejitokeza tena kwenye swala la mali ya marehemu. Unaona bana eh?
Ndio.
Baada ya marehemu kufariki, mke mkubwa anachukua jukumu la kutaka kuzika mume, basi ajitokeza mke mdogo kwamba bana, na mimi pia na haki hapa, lazima nizike husband na lazima kwenye mkate na mimi nipate kipande.
Mm. Mm.
Everybody wants a piece of cake.
Ndio.
Bana.
Wakati mke mdogo anaidai haki na kuwa anaifukuzia, akatokea mke mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Maana mdogo wake na mke mdogo yatakiwa.
Kwa hiyo kuna mke mkubwa, kuna mke mdogo na mke mdogo mdogo, wote wanawania mali za marehemu. Sasa mzee hazikwi mpaka kieleweke. Sasa mke mkubwa akasema no way, this is too much. Tumsikie.
Na kesi ambayo niko nayo, nimestaki watu wawili ambao naona kuwa ndio wamechukua vitu vya mume wangu.
Oh.
Hasa nitataja, kuna identification card, yani kipande chake, kuna ATM card zake, kuna logbook yake, kuna gari lake, kuna title deeds za shamba, zote hazijulikani mahali zipo.
Tambulisho. Do. Ah ah. Do.
Na ndio maana nikafika hapa leo kueleza wananchi wajue kuwa kuna jambo linatendeka la wizi.
Ah ah.
Wale ambao wamekatalia ni mwanamke, mimi hata simjui, sijawahi muona. Mwanamke huyu nimemstaki kwa koti ili aweze kuleta vitu hivi, kwa sababu inaonekana ana watu ambao wanamsaidia ili mimi nisipate kurithi mali ya mume wangu na watoto wangu. Mimi ni Mkristo, najua kuwa Biblia inasema mume ni mmoja, mke mmoja. Kwa hivyo mimi kisheria, kibibilia ni kwa sababu mimi ni Mkristo, najua mimi ndio mke wake pekee. Na pia katika sheria ya Kenya mimi nina marriage certificate ambayo hairuhusu mtu kuwa na bibi mwingine, labda tu kama mume wangu amefanya talaka kwangu, na mume wangu hajafanya talaka kwangu. Kwa hivyo mimi sijui mtu mwingine, na mtu mwingine asije kati kunyakua yale ambayo tumefanya kwa miaka 20 ili tupate watoto wetu, tupatie watoto wetu maisha mazuri.
Umeona eh?
20 years.
Miaka 20. Anasema yeye ni Mkristo, anaamini katika ndoa moja, na cheti chao cha ndoa kule Kenya
Mm.
Kimeandikwa hivyo.
kimeandikwa hivyo kwamba unajua kile cheti hata kwa hapa Tanzania sisi tunacho kile.
Mm.
Of course George Bantu hicho cheti wewe ukijui.
Mm, of course, yeah. Sikijui eh.
Mimi na uzoefu kwa sababu navijua viwili.
Eh. Ah, ala.
Unaona bwana eh?
Sawa.
Cha huku na cha huku.
Eh.
Kimeandikwa pale ni ndoa ya mke mmoja au zaidi ya mmoja, unatia tiki.
Ndio. Eh.
Aha.
Unachagua.
Eh.
Umeona eh? Unachagua pale, wote wawili mnatazamana, ya mmoja au zaidi ya mmoja.
Mm.
Mmoja unatia tiki baadaye unakubali.
Wanawake.
Na lazima wote mnaangalia umetiki wapi. Usije kama umetiki kwa wengi mimi sijajua eh.
Si kila mtu ana nakala yake. Kwa unatiki vyote viwili vya mke mmoja.
Eh, okay. Mm.
Ukishapiga hiyo tu, kwa mujibu wa sheria za jamhuri, lazima iwe ni mke mmoja, huwezi kwenda kuoa wawili
Mm. Mm.
Wawili.
unless mmeachana. Ukipiga tiki ya zaidi ya mke mmoja, basi unaruhusiwa kwenda kuoa na wa pili na watatu, hata kama hamjaachana, kwa sababu bali mshakubaliana ya wengi.
Ah, okay. Ya wengi. Sasa mimi na swali ndugu, mambo ya vyeti ya kuoa.
Ndio, niambie, mimi mzoefu wa mambo.
Nishaye kusikia kwamba bana watu hata kama mjaoana, watu na mwanasheria kabisa, yani kwamba mnaonekana majirani wanasema bana wale kweli wanaishi kama nini, na tunajua labda madingi zetu wengine wana tabia kama hizo, anakuwa na kimada, huwezi kusema labda ni mke mdogo, labda watoto wanaweza kuwa wanajua sema mama mdogo yule.
Ndio wanaishi pamoja.
Unakuta kule mzee anaenda akampangia
Watoto wanajua lakini mama hajui.
majirani labda wanamuona anakuja pale na kifuku cha samaki nini, anasema bwana habari zenu jamani, na nini.
Watu wanaanza kutandika watoto pale.
Si tumeona yule kwamba yule kweli anamhudumia yule mwanamke, lakini kwenye tiki kule ndo katia sehemu moja. Huyu naye vipi ndugu mchambuzi?
Sina uhakika kuhusiana na kama wakuwa anaenda tu kumtembelea inakuwaje, hiyo tutamuuliza Profesa Palamagamba Kabudi.
Mm.
Lakini kama unaishi naye nyumba moja, kuishi naye sio kumtembelea, kuishi naye huyo wife mzee.
Eh. Eh. Mm.
Wanasema sijui zaidi ya miaka miezi 6 sijui wife huyo tayari.
Mm. Of course, yeah.
Lakini ukienda kisheria unashindwa.
Ukiwa na ushahidi kama unaishi naye
Unaishi naye lakini okay, kuishi unajua okay, huwezi kuishi mimi, wewe bantu huwezi kuishi na mimi, sawa? Kabisa nyumba moja wakati wewe una mke wako na watoto. Kwa hiyo utakuwa unamtembelea mimi.
Yes.
Kwa sababu kuishi utaishi sehemu moja ambayo ndio utaenda kulala kila
Pale pagumu.
Kwa hiyo nikija nikiangusha siku mbili tatu
siku.
Hiyo ngumu.
kwamba nimekutembelea bado.
Ndio maana nasema tumtafute mwanasheria hiyo.
Hiyo hapo tunaburudika. Hapo burudani tu.
Mnatembeleana nyinyi marafiki.
Kwa hiyo labda nimeona kwamba siwezi kurudi nyumbani kwangu na kaa wiki mbili hapa.
Tunatembelea na marafiki. Aye, umeaga kwako lakini si ndio? Umeaga kwako. Kuna sehemu unaishi. Hapo bado upo holiday tu.
Mtaishi pamoja mfululizo kwa kitambo cha miezi 6 nafikiri. Mfululizo. Wife.
Yaani unapika na kupakua pale ndani.
Wife huyo. Lakini tutauliza zaidi wanasheria kwa sababu wao ndio wanaojua.
Haya, mama anasemaje, anaendeleaje?
Sana sana tu katika uzoefu wangu kwa ninavyojua naweza nikakushauri kwa sababu hujasaini cheti cha ndoa. Nenda katiki pale palipo benki zaidi ya mke mmoja.
Wengi.
Thank you. Sasa ndugu zake huyu mama au ndugu wa hiyo familia na wenyewe pia wamejitokeza kusema ya kwao hapa.
Na vitu zingine. Haja yake anataka kujua mali ya Sumbi, because hiyo mali ya Sumbi ndio itasaidia watoto wa Sumbi. Yeye anapigania mali ya Sumbi juu ya
Kwa ajili ya watoto.
Ya
watoto
Watoto.
watoto.
wake. Hata jana tulifika hapa, bibi ya Sumbi Susi alitaka aone mwili ya mume wake.
Hasa zile vyeti title deeds za shamba ambazo hazionekani. Sumbi alipeleka kule akawa nayo kule, au yeye kapata wapi zile title deeds?
Hapo chacha. Hapo chacha. Ukafanya mistake dokomaa katunza nyumba ndogo kwa mke mdogo. Umeona eh? Lakini shamba anayelifanyia kazi ni mke mkubwa.
Mkubwa.
Umeona hapa ilivyokuwa tatizo hapa.
Na title deeds zinakuwa zina majina au imeandikwa jina lake mwenyewe?
Sasa jina lake yes ndio husband ndio mwenye mali.
Sasa na ule sasa mimi nitasemaje sasa kwamba alinipa?
Na sasa hapo hofu ni nini unajua? Inaweza vikaje vikawa vinaongea vingine. Yaani si vimepotea, vimerudi vinasema sio
Kauzwa.
Majina tofauti.
vile. Majina mengine pale vimepitiwa.
Vimejibadilisha majina.
Ukashangaa wewe unasema nini ile kwenye ile shamba la kwako?
Sumbi.
Mbona huku sio?
Majina tofauti.
Joyce.
Imekuwaje tena wake?
Iko chini ya milki, labda milki imeandikwa pale ni mzee fulani na mke mdogo fulani. Unaona, lakini wewe lako halipo hapa. Kwa hiyo ngoma ya mke mdogo.
Kumbe ni mimi yani wewe ule mke wako mkubwa mpa magari yale, mimi shamba unigei sikupi mtoto.
Una
Mzee basi nakuletea.
Nakuletea. Da.
Bala.
Headlines. TrafficJamz.
Za moto.